Mambo mawili muhimu yaliyonileta hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu series yetu pendwa ya Superstar.
Baada ya mwaka kuisha, tutakuwa na maamuzi tena sisi kama Donta. Na mashabiki zangu watanisamehe sana katika hili kwa sababu nimewadisappoint.
Kwa ajili yako,
Hizo clip tatu ni miongoni mwa updates ambazo leo nipo nazo, zitajibu maswali muhimu sana ambayo mashabiki mnapaswa kuyafahamu. Yaani msipoyajua haya mnaweza mkakosa mengi ambayo yanawapasa kuyajua. Kwa mfano, series ya Superstar hatima yake ni hii hapa ambapo Loveness anazungumza.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Lisa Abel almaarufu kama Loveness. Nina mambo mawili muhimu yaliyonileta hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu series yetu pendwa ya Superstar. Kuanzia sasa series yetu haitapatikana kwenye channel ya Donta TV kama mlivyotarajia. Series yetu itapatikana kwenye application ya Bongo Leaks. Hivyo basi, kwa mashabiki zetu mliokuwa mnaifuatilia na mnaotamani kuifuatilia Superstar, nenda App Store au Play Store, download application ya Bongo Leaks uweze kuifurahia Superstar.
Sasa swali la msingi na la muhimu linajibiwa na Kelvin. Je, baada ya Bongolix kuweza kuidhamini hiyo series huku YouTube kwa upande wa Donta TV inaweza kutoka baada ya muda gani ama inaweza kupostiwa baada ya muda gani? Anyway, I'm Timothy, karibu Kibox Media. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break ili tumalizie concept ambazo zimesalia. Tuanze na concept ya mwafaka kuhusu Superstar Series. Ipo hivi: endapo mkataba ukaomba kurudiwa tena, itakuwa ni ngumu kuweza kuiona YouTube. Sasa Kelvin anasema hivi,
Baada ya mwaka kuisha, tutakuwa na maamuzi tena sisi kama Donta. Iye tuendelee na Bongolix ama tuachane na Bongolix, watoe kazi yetu tupeleke sehemu nyingine ama turudishe YouTube.
officially tunajua baada ya mkataba kuweza kuisha ndipo kampuni itafanya settlement na Kelvin kuweza kujadili, je, wanaendelea kuidhamini ama ipostiwe Donta TV. Japo itachukua muda mrefu sana, ila ushauri wangu ni kwamba ni bora kuitazama ilikowekwa kuliko kusubiri hatima ya negotiations au makubaliano ya awamu ya pili.
Bongolix hawajanunua Superstar. Bongolix wamenunua haki ya kuonyesha Superstar ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo Superstar itaendelea kuwa mali ya Donta. Ila ndani ya huu mwaka Superstar itapatikana Bongolix. Baada ya mwaka kuisha, tutakuwa na maamuzi tena sisi kama Donta. Iye tuendelee na Bongolix ama tuachane na Bongolix, watoe kazi yetu tupeleke sehemu nyingine ama turudishe YouTube.
Nafikiri umepata machaguo sahihi kichwani, ni kipi unastahili kufanya, either kusubiri mpaka mwakani ili mkataba uweze kuisha, wafanye settlement, wazungumze, wapate mwafaka. Je, wanaendelea kuidhamini Superstar Series ama itaachiwa Donta TV, ama uweze kulipia kupata kile ambacho unastahili, yani ukatazame huko ili kuiwakilisha Donta TV kwa upana mkubwa.
Wakienda kwenye application ya Bongolix, sio kwamba watakuwa wameenda tu kuangalia Superstar, watakuwa wameenda kutusupport sisi.
Tukija kwenye concept ya KP, kama unakumbuka nilipokuwa nafanya uchambuzi wa episode ya pili kwenda ya tatu, nikasema hii aina ya kiss and upande wa Tina kuweza kumkiss KP kipindi KP anacheza na Ana kama mpenzi wake. Niliwauliza swali hivi, KP alikuwa na maana gani kuweza kupigwa kisi halafu baadaye akawa anajipukuta mdomo? Kwa ubongo wa fasta fasta, nadhani wengi hamkuweza kunielewa kusudi langu lilikuwa ni nini na mwanga ambao nilikuwa nao kwenye kuifocus. Issue yangu ilikuwa ni kwamba kuigiza scene kama hizi, hebu angalia kwanza,
na niko tayari hata sasa kufa kwa ajili yako.
ni moja kati ya scene ngumu ambazo mpenzi wako, mke wako, kama asipoeleweshwa vizuri, mnaweza mkaivunja ndoa. Sasa KP amejaribu kuzungumza uhalisia wa lile tukio ambalo lilikuwa limetokea nyumbani kwake, akiuianisha na namna ambavyo alionekana akiwa anaigiza. Japo nikapata maswali sana katika kile ambacho KP amekizungumza. Hebu kwanza tumsikilize, halafu nitakwambia maswali ambayo nipo nayo ni maswali ya namna gani?
Kumkasirisha Zebuu kweli, hiyo kuna ukweli. Amekasirika sana. Yaani kuna siku mimi nimekaa usiku, nimelala sina ile nasikia pa, nashtuka vipi? Mtu kanuna nini? Anahema. Ndo sasa aniambii, unajua kuna ile aina ya mtu ambaye hasemi nini shida. Aniambii nini shida. Baadaye nikafikiria, nikaona nini, ikabidi niangalie kwenye simu yake, sababu alisusa katoka hivi, nikaangalia kwenye simu nikakuta ana check Superstar, nikaona kuna tatizo.
Swali la kwanza ambalo bado ni tata kuweza kulijibu, of course nimefanya contact ama mawasiliano na KP, bado alikuwa ametingwa na kazi, hajaweza kurespond on time, lakini sio mbaya. Issue ni kwamba amekaa na mke wake Zebuu na wameweza kuyaweka sawa, lakini sijajua kama before and after ilikuwepo. Yani before project kufanyika KP alimwambia Zebuu, ama after project kuweza kufanyika KP alimwambia Zebuu. Na hata kama alimwambia, mimi najua mwanamke ambaye anakupenda siku zote lazima anakuwa na wivu. Even hata mwanaume anayekupenda lazima anakuwa na wivu. Hata ingekuwa ni mimi kwa kweli, labda seme mke wangu ndio Madam Matron. By the way, ningemuuliza maswali mengi ambayo hayana majibu kwa sababu ni kuigiza ndio, lakini hivi vitu huwa vinatengeneza closership. Yani kwenye scene kama hizi mahusiano huwa yanaweza kuibuka ghafla binivu, lakini kama mtu anajitambua hicho kitu huwa hakitokei. Na imani KP anajifahamu vizuri, na ndio maana walikaa na mke wake na kuweka mambo sawa. Ila hebu naomba nipatie mtazamo wako wewe kama shabiki. Siku moja unatamani kuwa mwigizaji na una mke na watoto, then inatokea hii scene. Mke anaweza kumchukuliaje mwanaume wake na mwanaume anaweza kumchukuliaje mke wake? Unaweza ukaona simple leo, lakini siku ikija kutokea utakuja kukumbuka Kibox ama Timothy alishawahi kuzungumza hili jambo akilikazia sana. Sasa nikushauri kitu kimoja, drop comment yako ukiniambia scene kama hizi ingekuwa wewe ni actor na umemwona mpenzi wako au mume wako amefanya hivi, by the way, hata kama ni project, si ndio? Huwa una feel how, unajisikiaje? Niambie, kwa sababu ndicho kitu ambacho Zebuu aliweza kukipitia. So katika hayo yote ambayo leo tumeyaona, mimi sina la ziada. Cha msingi ni kukaa chonjo. Hivi karibuni Donta TV wanakuja na series mpya.
Kwa hiyo tutakapo tunachambua tutaona tunakuja na kitu gani. I think muda sio mrefu, hata wiki sidhani kama itaisha, watu watapata kitu kingine Donta TV aliyakuwa bado wanaendelea kuangalia Superstar kwenye Bongo League.
Kelvin amezungumza kwamba kazi zipo nyingi, kwa hiyo wala msio na wasiwasi, jiandaeni kupata kitu ambacho kimenoga. Mimi nitakuwa hapa kwa kujuza kila updates ambayo inaweza kutoka, na ikiwa nje ya uwezo wangu nitakuwa nikifanya mawasiliano ili kuweza kupata kile ambacho kinawafaa kuwapatieni. Of course, kabla niondoke, wengi mlitamani kumuona Loveness akiwa anaonekana, na kweli leo Loveness amezungumza, tumempata. Yes, ni vizuri na ameweza kueleza vizuri namna unaweza ukapata kile ambacho unakitaka.
Kwa majina naitwa Lisa Abel Loveness. Mambo muhimu yaliyonileta hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu series yetu pendwa ya Super Star.
Kwa hivyo ninakuomba ufanye maamuzi sahihi, either uende Bongo Leaks ukaitazame ama usubiri mwakani mpaka negotiations zifanyike, I mean kati ya Donta TV Company iliyo chini ya Kelvin then na ule upande wa Bongo Leaks Company ili waweze kunegotiate kupata mwafaka wa mwisho.
Kwa ujumla kwa series yetu itapatikana kwenye channel ya Bongo TV kama series yetu itapatikana na Mwafaka wa Super Star
Je, itakuja YouTube kuendelea kuisubiri mpaka mwakani ama ukaangalia ili mwakani tupate majibu?
Kwa hiyo download
Je, waiache wasonge kusonga? Utadrop comment yako hapo, lakini kama inawezekana na unatamani kuiona mwakani hata kama umeiona kule kwenye Bongo Leaks, hebu andika hapo chini kwamba mwakani ije, hata kama mimi nitakuwa nimeshaitazama.
kitendo series nyingine
Usiandike kwa wingi kwa sababu kila mmoja ana maoni yake, au sio bana?
ila
Yes, Timothy, sina la ziada. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Bye.